Drama inayoendelea mitandaoni kumhusisha HARMONIZE na KAJALA hadi kufikia hatua ya HARMONIZE kutengeneza wimbo maalum kwa ajili ya kuweza kumsihi KAJALA kuacha kutengeneza mambo mabaya au kuzungumza na vibaya, kumemuibua ex girlfriend ama ex wife wa star huyo wa muziki wa Bongo Flava Bi Sara kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kuchapisha taarifa ambayo inatafsiriwa kama kijembe kwenda kwa HARMONIZE pengine na watu wake wa karibu ambao wanaonekana kumfuatilia. Kama unakumbuka, ujumbe huu umekuja ikiwa ni muda mchache umepita tangu dada wa taifa Mange Kimambi achapishe taarifa rasmi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akionekana kumsihi HARMONIZE kuweza kurudiana na mkewe Sara baada ya kuonekana anatapatapa kwenye masuala ya mahusiano na vigumegume. Yani wanasema kuna watu ambao wameshindwa hata kuweza kupewa msamaha na watu wengine ambao washatangulia mbele ya haki. Sasa Mange alimshauri HARMONIZE kuchukua maamuzi ya kuweza kumrudia baby mama wake kwa maana ya Sara, ikiwa ni takriban kama mwezi mmoja umepita tangu Sara afunguke kwa mara ya mwisho utaratibu wa hatua ambao alikuwa amefikia ya kuweza kudai taraka kutokea kwa star huyo wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Jeshi HARMONIZE katika kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa. So Mange alienda mbali zaidi na kusema kwamba sijui nini ambacho kinamfanya HARMONIZE anashindwa kuweza kuclick kwa Sara, sababu Sara anataja kuwa ni mwanamke ambaye ana fedha, hela anazo, unaona, na kama pesa anakuwa nayo, maana yake HARMONIZE kama angekuwa yuko na Sara, it is means kwamba angekuwa anafanya muziki bila stress, yani anafanya muziki for fun, kwa sababu ndo talanta yake ambayo tunajua Mwenyezi Mungu anakuwa amembariki. Kwa hiyo there is no need ya kutumia nguvu nyingi sana katika mazingira kama yale. Na alienda mbali sana kusema kwamba kuna wanawake wengine ambao walikuwa wameshapoteza nyota kabisa. Akamtaja KAJALA alikuwa ameshapoteza nyota. Kilichokuja kuibua ni ukaribu wa mahusiano yake yeye pamoja na HARMONIZE, na ndio maana akaja amerejea kwenye nyota, na kitendo cha yeye nani huyu kwa maana ya KAJALA kufikia hatua ya kuweza ku break up na HARMONIZE, Mange anaamini kabisa atarudi kule kule shimoni ambako alikuwa ametumbukia, na zile headlines ambazo alikuwa anaonekana kuwa nazo atazisahau kwa muda mrefu sana katika mazingira ambayo anaonekana. Sasa baada ya Mange Kimambi kumwombea HARMONIZE just like kama msamaha kwenda kwa Sara na kufikia maamuzi ya kuomba kuweza kurudiana kimapenzi, kumekuwepo na story nyingi sana, watu wanajiuliza vipi itakuwa, je, Sara atakubali kurudiana na HARMONIZE baada ya headline ambazo zinaonekana. Sasa Sara bana, kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amekuja na reaction ya kitofauti zaidi baada ya taarifa ya kuonekana akiombewa msamaha Mange Kimambi kwenda kwa Sara, na just like kama HARMONIZE alikuwa anaombea msamaha hivi, kitaalamu tunaita hiyo it is all team au both team to score, yani GG au sio? Ya hao wamefunga na hao huko wamefunga. Sasa Sara bana, kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amekuja kujibu pia sehemu ya kile ambacho kinaonekana baada ya Mange Kimambi kuonekana anamuombea msamaha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambapo anatumia kama Sara_TZ. Ameandika caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo, anasema just the beginning, akaweka emoji ya kuchekelea dunia, then akaweka emoji ya mwanamke anashangaa. Tafsiri yake ni kwamba huu ndio mwanzo. Haya ni maneno ya aliyekuwa mke wa star wa muziki wa Bongo Flava HARMONIZE kwa maana ya Sara, ambaye mpaka sasa hivi tunajua HARMONIZE hajatoa talaka, na maana yake kisheria na masuala ya dini bado ni mkewe katika upande wa dini za Kiislamu zaidi. Na nafikiri kama wewe ambaye unaweza ukawa uko more educated sana kwenye hii issue unaweza ukatoa ufafanuzi hapo kwa ajili ya kusaidiana kuelezana zaidi, si ndio? Aliyekuwa ex wife wa HARMONIZE amefunguka hivyo, anasema just the beginning, yani ndio mwanzo tu huo, baada ya taarifa ya confirmation ya uthibitisho wa ku break up kwenye mahusiano. Sara amefunguka hivyo baada ya taarifa ya HARMONIZE kufikia hatua ya kuvunja mahusiano pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa KAJALA. Sasa watu wanasema huyu naye Sara inabidi akae kwa kutulia tu, kwa sababu HARMONIZE just kama akihitaji kuweza kumrudia inabidi aweze kufanya hivyo yani. Kumekuwepo na maoni tofauti tofauti sana, unaona eh?
Sasa watu wengine wanaamini kabisa Sara ni kama aseme tu anamtaka Makonde, yani kwa sababu kutesa ni kwa zamu, si ndiye? Tatizo Sara anaonekana kama anahitajia pia mazingira ambayo yanaonekana kupigiwa mstari hapa kwa baadhi ya comment kutokea kwa fans, wanasema Sara alikuwa anausubiri sana huu wakati, yani unaona, kwa sababu tayari ameshaupata, inabidi Makonde aweze ku come up down na kuweza kutengeneza mazingira ya walau kuja kutengeneza uwiano wa kuweza kurejeana kwenye mahusiano, kwa sababu hawa ni watu ambao walikuwa wameishi pamoja katika muda na walifikia hadi hatua ya kuweza kufunga ndoa kwenye utaratibu mzuri na up to date, na inaweza kuwa ni rahisi zaidi kuweza Sara kurudiana na Harmonize, kwa sababu mpaka sasa hivi Sara kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram hajafuta posti za pics zote ambazo aliwahi kuwa pamoja na Harmonize kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kutengeneza indicators, yani viashiria ambavyo vinaweza vikawa vinatoa taswira ya urahisi pengine kuweza kuja kuwaona hawa wawili tena wakija kuwa wamerudiana kwenye mahusiano yao ya kimapenzi na ndoa, kwa sababu hakuna ambaye alifanya kama ambavyo amefanya KAJALA. KAJALA alifuta posti zote za pics kwenye Instagram account yake, lakini Harmonize hakufuta picha kwenye Instagram account yake. The same applied kwa Sara baada ya kuweza kufikia hatua ya taarifa ya uthibitisho kuachana na Harmonize, lakini hajafuta posti ambazo aliwahi kupiga picha na Harmonize kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Badala yake aliendelea kuenjoy tu, kuendelea kuziona hizo pics na hadi ya kufikia hatua ya kuandika kijembe ambacho kinaonekana kwenda kwa Harmonize, just the beginning, kwa maana ya huo ndio mwanzo tu katika mazingira ambayo yanaonekana. Ni muda sasa Sara amekuwa anaonekana kuweza kuhitajia talaka kutokea kwa Harmonize, lakini Harmonize bado hajampatia talaka kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna taarifa rasmi yenye uthibitisho ambayo inazungumza kuhusiana na uhalali wa talaka kutoka kati ya Harmonize na Sara. Na kulikuwepo na stories kwamba pengine Sara ni kama ameonekana kuweza kuhitajika hivi kuvutwa upande wa WCB, na baadhi ya watu wamekuwa wanatajwa just like tetesi tu. Unaona, watu wakafikia hadi hatua kumsema kwamba Mbosso anahitaji kutoka kimahusiano na Sara ili kumkomoa Harmonize. Baba Levo pia akahusishwa, Rayvanny Boy naye pia alihusishwa kutoka kimahusiano na Sara ili kuweza kumkomoa Harmonize, yani kumchanganya kwenye game ya muziki akose pa kukimbilia. Zote hizo zilikuwa ni taswira ama wanasema taarifa mazingira tu, kwa sababu hakuna ambaye hata mmoja aliyethibitisha kuhusiana na ukweli huo wa kutaja kwamba Sara huenda akawa anahitaji kuweza kutoka na mtu fulani ili kuweza kutengeneza uwiano wa masuala ya mahusiano na mambo mengine, just like it is. So hicho ni kijembe ambacho kimezungumzwa muda mchache baada ya Mange Kimambi kumwombea msamaha Sara kupitia kwenye mtandao wa kijamii, na akamwomba Harmonize kuweza kumrudia Sara, na Sara akaja akaandika just the beginning, kwa maana ndio mwanzo tu. Maneno ya Sara aliyewahi kuwa ex wa Harmonize, ex wife, kutoka kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, ambayo anakwenda moja kwa moja kwenda kwa jeshi Harmonize baada ya taarifa ya kufikia ukomo wa mahusiano kati ya KAJALA na Harmonize, na Mange anatamani kumuona Harmonize akirejea kwa Sara, na anasema Mange kwamba mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia Harmonize sasa hivi kuweza kurejea kwenye situation nzuri ni Sara pekee. Wewe una maoni gani kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika ex-wife wa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, Sara underscore TZ, ambaye anatumia hivyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na kitendo cha Sara kutokufuta pics hata moja zote ambazo wakati walipokuwa kwenye ndoa na Harmonize, kwako kinaashiria nini? Inaweza kuwa ni rahisi zaidi kuweza kuona watu wawili wamekuja wamerudiana na kuweza kuunganisha connection dots zao kama ambavyo tumeona kwa watu wengine. Naomba maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya Mwezi Mpapuki.